Sijielewi toka nimerudi kwa mganga. Anapaka katika sehemu zake za siri alafu ananipaka mimi yeye dawa. Anapaka katika sehemu zake za siri alafu ananipaka mimi yeye dawa.
Mtazamaji, ni kwamba unayemwona mbele yako ni mwanadada ambaye alienda kwa mganga kwa ajili ya kutengeneza jina ama kutafuta umaarufu, lakini kuna vitu ambavyo aliwekewa na mganga. Yaani mganga alimwekea vitu mwanadada huyu, lakini vitu hivyo vinamsumbua hadi leo hii, akaamua atutafute sisi kama PTV Tanzania tuweze kuzungumza naye. Bwana dada, mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari?
Shwari tu, sijui wewe.
Salama kabisa, mzima?
Mimi mzima.
Sawa, kwanza nikupe pole kwa kitu hiki ambacho kinakusumbua hadi leo hii.
Aya, asante.
Sawa sawa.
Sawa, mimi ni yule dada ambaye niliendaga kwa mganga safari fulani, nikawa nimetoa story kwa Watanzania kwamba nilienda kwa mganga kwa ajili ya kutaka umaarufu, kutaka jina liwe kubwa, kutaka nitoke kimziki kwa haraka, yani mziki wangu ufike mbali, niufikishe mbali. Sasa kuna process ambazo alinifanyia mganga za kama kulala makaburini siku 7, na baada ya kumaliza hilo sharti kuna chumba alinifungia kidogodogo nacho kulala siku 7. Lakini siku ile ya 7 alidai kuna dawa inabidi anipake. Na hiyo dawa ilikuwa anapaka katika sehemu zake za siri, alafu ananipaka mimi yeye dawa. Sasa naona kama imeniletea madhara kwa upande wangu, kwa sababu toka nimerudi kwa mganga, kwa sababu kwa mganga nilikaa siku 14, kwa sababu miongoni mwa sharti ambalo alinipa yeye kwamba nikae siku 14, kuna vitu ambavyo anifanyie huyo mganga huyo.
Hizo siku 14 ulikuwa unalala kule makaburini?
Siku 7 nililala makaburini, alafu siku 7 zingine nililala kwenye kichumba kidogo hivi, ambapo siku ya 7 ndio ilitakiwa nipakaliwe ile dawa ambayo itanifanya mimi kuwa maarufu zaidi, kujulikana na mziki wangu kuweza kufikisha mbali. Kwa hiyo toka nimerudi sipo sawa kwa kweli, kwa sababu toka nimerudi kwanza mwili una ganzi sana. Yaani na ganzi. Kiufupi kuna madhara ambayo nahisi nimeyapata, labda aidha kutokana na sijui kulala makaburini au kupakwa ile dawa. Sana sana nahisi kupakwa ile dawa kwa sababu kwanza mwili umekuwa una ganzi sana, alafu nakosa raha, matumaini ya kuishi pia yanazidi kupotea. Yaani naingiwa na hofu. Naingiwa na hofu sana. Alafu kitu kingine, toka nimerudi mimi sijaziona siku zangu. Kwa hiyo juzi kuamka jana nimechukua hatua, nimeenda mpaka hospitali. Nikasema sababu nimeshafika hospitali nikapime kila kitu. Kwanza nikapime ukimwi, niangalie kama sio ukimwi. Alafu licha ya ukimwi nipime na mimba. Nipime na typhoid, kwa sababu sijielewi toka nimerudi kwa mganga. Nimepima hivyo vipimo vyote niko safi, ila nimeonekana nina ujauzito.
Baada ya kutoka kwa mganga.
Toka nimetoka kwa mganga, lakini naona sipo sawa, mwili una ganzi sana. Toka nilivyorudi mganga akasema dawa ndo zinafanya kazi, lakini naona mwili unazidi kupata ganzi.
Labda tufahamu huyo mganga yuko wapi?
Yupo Chalinze.
Chalinze.
Na nimempigia simu nikamwambia siku ile uliniambia labda mwili tu unapata ganzi, lakini sasa najikuta hali yangu inakuwa sio nzuri afu naumwa sana, na nimeenda kupima nimeonekana nina ujauzito. Akasema mimi sio ujauzito wangu, kwa sababu toka umerudi mimi najua umepita na watu wangapi. Nikamwambia si unakumbuka kwamba uliniambia nitakapokuwa natumia zile dawa nisifanye mapenzi na mtu yoyote. Akasema kweli, kwa hiyo hujafanya na mtu yoyote? Yana, nimepima nina mimba. Au mimba ulikuja nayo? No, mimba sijaja nayo. Nadhani na wewe unatambua, kwa sababu hata ile siku unanitengeneza uliniambia mara ya mwisho siku zako ni lini, nikakueleza. Kwa hiyo nilikuwa sina mimba. Akasema basi sawa. Nikamwambia mimi nahitaji kutoa hii mimba. Akasema usijaribu kutoa mimba. Mimba ya mganga haitolewi, utatoa roho yako. Kanitisha sana. Lakini mimi nikasema sio kesi, kuna dokta nimeongea naye, ilikuwa jana, nikaongea naye kwamba nahitaji kuja na ujauzito, nahisi wa miezi 3, nahitaji kuja kutoa ujauzito. Akaniambia basi sawa, tumeongea ni 150,000. Sasa nimeenda mpaka pale, yule dokta amefika pale, hivi mtu anaweza akakataa hela kweli? Ananiambia Mimi siwezi kukushughulikia wewe binti, nenda tu ukalee hiyo mimba. Nimejiuliza sana, sio kawaida kwa sababu mimba sio kama ni kubwa labda kusema eti itaweza kunisababishia madhara.
Kwanza nikurudishe nyuma, ni nani ambaye alikuelekeza kwamba mganga yuko Chalinze?
Rafiki yangu, kuna rafiki yangu ndo alinielekeza, ni mganga wake mkubwa, alienda kule, alikuwa hana hata mwanaume wa kumweza kumuonga hata laki, 200,000. Kwa hiyo akanionyesha niende kule.
Yule rafiki yako.
Niambia Love D, unaimba muziki mzuri sana ila haufiki kimalengo, unatakiwa usafishwe nyota ing'ae, nyota iwe nzuri ili uweze kukubalika na mashabiki, ili watu waweze kukufuatilia lazima uende mganga. Kwa hiyo yule ni mganga ambaye anatumia pesa nyingi sana. Yaani ukienda pale uwe na hela nyingi. Nimeenda pale kweli, tumefanya hiyo shughuli kama alivyonielekeza, nimemaliza, lakini ndio kama nilivyokuambia mimi sipo sawa kwa kweli. Yaani sijisikii vizuri kabisa. Hali yangu sio nzuri. Na yule dokta amekataa kunitoa hiyo mimba. Sasa cha ajabu nimerudi ananipigia simu. Hiyo mimba utahangaika nayo sana mpaka uzae. Namwambia kwa nini unasema hivyo? Wewe si umetoka kwa dokta kutoa mimba na dokta amekataa. Nikamwambia umejuaje? Hakuna mtu yoyote ambaye atakubali kutoa hiyo mimba yako. Hakuna yoyote. Mimi ndo najua nilichokifanya huku. Yaani hakuna mtu utamueleza eti na mimba, hata kama utampa milioni 1 hawezi kukutoa hiyo mimba. Nikamwambia sasa itakuwaje sasa kuhusu huduma? Akasema mimi lengo langu nilikupenda, una nyota nzuri. Nilijua tu kama utashika ujauzito. Ndio lengo nikakwambia kwamba chukua hizi dawa miezi 3 usifanye mapenzi ili niangalie kwamba utashika ujauzito au la. Lengo langu kabisa mimi nimekupenda, nataka nikuoe, tufanye hii kazi ya uganga, kazi ya usanii uiache.
Yule mganga sasa.
Yule mganga ndio ameniambia leo hii asubuhi, yani ninavyokuambia hapa toka asubuhi sijala kitu. Nimekuwa na mawazo sana kwa sababu ndoto zangu za music nahisi kama vile anataka kuzipoteza, kwa sababu saizi Love D watu wengi wanamjua. Saizi tena waone kwamba eti mimi nina mimba ya mganga na ninaenda kuishi na mganga wa kienyeji. Na isitoshe anasema utakuja kunisaidia, una nyota nzuri sana Love D. Nataka uje unisaidie hapa Kilingeni kazi. Kwa kama una mimba, hiyo mimba haitatoka. Na ukipambana mpaka mwisho unaweza ukafa wewe. Bora uache uzae. Uzae uje tuishi wote huku Chalinze. Kwa hiyo hali niliyokuwa nayo kwa kweli sio nzuri, na yule mganga hataki kabisa kunielewa kwamba tutoe hii mimba, nitoe hii mimba, na anasema nikijaribu nitakufa, na hata kama nitaenda sehemu yoyote nikajaribu kutoa hii mimba hawatakubali kunitoa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Mganga alikupa masharti gani wakati pale uko naye sasa?
Mganga mimi si ndo kama masharti kama hayo niliyokuambia. Sharti aliniambia nilale makaburini siku 7, sharti hilo nikawa nimelitimiza. Sharti lingine kuna chumba alinipa nilale, nikawa nimeshatimiza.
Chumba kipo kule kule kwa mganga.
Kipo kule kule, ni chumba kidogo dogo hicho hakikai mtu. Hicho wanalala watu tu kama hivyo, ukiambiwa sharti ukaoshwe nyota mle ndani, ukalale siku 7 ili uoshwe tu nyota basi.
Na yule mganga analala pale pale kwenye kilinge chake ama tu ana nyumba yake?
Mganga ana nyumba yake pale pale, kilinge kipo pale pale na nyumba iko pale pale, kwa sababu kilinge ni ndani ya uwanja ule ule ndo kuna kilinge.
Chalinze.
Kule Chalinze kule.
Masharti yake yakoje pale kwa mganga jinsi ya kupata umaarufu?
Masharti inategemeana na nyota yako, kila mtu anaangalia na nyota yake. Kuna mwingine anaweza tu akakwambia sharti hili uende ukaoge barabarani. Kuna mkaka pale nilienda, wakati naenda mimi kuangalia mambo yangu haya ya music, nilipofika pale kuna mkaka nilimkuta pale, akaambiwa kwa nyota yako inabidi ukaoge saa 7 mchana sehemu iliyopita watu wengi sana, ukavue na ndoo ya maji ya akamwambia kuna maji ya bahari unatakiwa uchanganye, alafu kuna dawa hizi inabidi uchanganye ukaoge hata kopo 3 zisizopungua kopo 3. Yaani fike pale umevua, uoge kopo la kwanza, kopo la pili, kopo la tatu. Zisipungue ukaoga moja au mbili, tatu kwenda mbele. Kwa hiyo niliona kapewa yeye sharti hilo, anataka kuwa tajiri tu, yeye anataka tu pesa, sio umaarufu. Yeye anataka tajiri, yani awe ana pesa nyingi. Kwa hiyo niliona yeye ameoga, Amechukua hiyo, akasema nitaenda kujitahidi. Aliambiwa ujitahidi ndani ya wiki, zisipite siku 7. Zikipita siku 7, hizi dawa zina gharama sana. Ukioga zikiwa zimeshapita siku 17, siku 7 haitafanya kazi. Lakini vile vile licha ya kutofanya kazi, ukihitaji kuja kurudia dawa inabidi utoe kama milioni 1 kwa sababu hizi dawa zina gharama sana. Kwa hiyo niliona yeye amepewa sharti hilo tu. Na kuna mkaka mwingine pale alikuja naye niliona amepewa sharti atembee na mama yake mzazi. Nikaona ameambiwa, unataka utajiri kwa nyota yako nilivyokuangalia, wewe unatakiwa utembee na bi mkubwa. Sana mwanzaje mamangu na mheshimu, utajua wewe. Takupa kuna dawa nitakupa, utakavyoongea naye hatokataa, hatofanya kitu chochote, atakuwa rahisi sana.
Wakati unaenda kwa mganga ulikuwa unaishi na nani hapa mjini Dar es Salaam?
Nilikuwa naishi na dada.
Dada yako. Dada yako alisemaje baada ya wewe kwamba unataka kwenda kwa mganga?
Sikumwambia chochote. Nilivyokuwa napambana, the way nilikuwa napambana tu mwenyewe, sikuwahi kumgusia chochote wala kumwambia eti ninaenda kwa mganga. Ila nilivyotoka ndo nilimwambia kwamba nimetoka kwa mganga, kuna hiki, kuna hiki, ndo nilimhadisia. Hivyo yani.
Na huu ujauzito ambao uko nao, ujauzito wa mganga, je, dada yako najua?
Dada bado hajui. Ndo nataka nikae niongee naye kwa sababu nimeona anashinda kazini, anarudi usiku. Na akirudi mara nyingi anakuwa kachoka, anawahi kulala. Kwa hiyo nataka arudi niongee naye vizuri.
Sawa, pole sana.
Haya, asante.
Dada yako ni wa aina gani ambapo unakuwa unaishi naye?
Yuko tu vizuri, ana watoto wawili basi, mume wake alishafariki, kwa hiyo naishi naye mimi, ana watoto wawili na bado hajaolewa, yuko tu anafanya kazi Kariakoo, duka la vipodozi anauza.
Mganga amegoma kutoa mimba hii, labda kitu gani ambacho umejipanga kukifanya ili kuhakikisha kwamba mimba hiyo unatoa ama utoi?
Kwa kweli mi kama alivyoniambia kwamba nikitoa mimba nina uwezo wa kufa, nimepanga tu siku 2 hizi nijiandae niende Chalinze. Baada ya kufika Chalinze nikaongee naye.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.